Stori kubwa iliyoweza kumeki headline siku ya jana ni kuhusiana na stori ya mwanamuziki Anjella. Anjella alikuwaga chini ya utawala wa msanii Harmonize pale Konde Gang, lakini kwa sasa Anjella ni solo artist au anajisimamia mwenyewe kazi zake za muziki. Sasa jana alikuwepo pale Lavidavi Wasafi Media, Wasafi Radio ambayo inaongozwa na Diva the Boss kipindi hiko. Sasa Anjella alifika pale kwa kuchelewa kidogo, wakaanza kupiga mastori pale kati ya Diva the Boss pamoja na Anjella. Diva akamuuliza Anjella, shida ni nini mpaka unaweza kuchelewa sehemu zako ambazo unakwenda, lakini pia leo tumeona umechelewa kabisa kwenye kipindi chetu cha Lavidavi. Anjella akamwambia Diva the Boss kwamba shida ni kwamba gari ambayo alikuwa amepewa siku za nyuma na msanii Harmonize aliiacha Konde Gang kule kule mara baada tu ya kutoka Konde Gang, hivyo inamfanya achelewe zaidi kwenye mishemishe zake, ikiwepo kwenda hospitali kwa ajili ya matibabu, lakini pia kwenye pilika zake za kimuziki huku na kule, ikiwepo kwenye interviews na issue nyingine nyingi zinamfanya achelewe kwa kukosa usafiri. Hivyo mara zote huwa ana request gari za mtandaoni ili aweze kufika sehemu moja au nyingine. Diva the Boss bado akaendelea kupiga story na Anjella, akamwambia vipi kuhusiana na kolabo yenu wewe na Zuchu, mmeishia wapi? Maana tumeona imekuwa ni kimya sana toka muweze kuitangaza. Anjella akamwambia kwamba wakati anamcheki Zuchu ilikuwa ni kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, hivyo Zuchu alikuwa ameacha kabisa shughuli za kimuziki kwa lengo moja tu la kufunga na kufanya ibada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hivyo naye Anjella alikuwa yuko nje ya mkoa wa Dar es Salaam kwenye shughuli zake za kimuziki. Kwa hiyo mpaka mwezi umemalizika salama, Zuchu na Anjella bado hawajazungumza chochote kuhusiana na kolabo hiyo. Kwa hiyo Anjella akasema kwamba anasubiri ratiba za kila mmoja ziweze kukaa sawa na mwisho wa siku waweze kuifanya hiyo ngoma au waweze kuitambulisha hiyo ngoma, huenda ikawa tayari wameshaifanya. Haya, baada ya kumaliza mazungumzo hayo, Diva the Boss akamwambia Anjella, unaweza ukampigia simu Zuchu kwa sasa tuweze kusikia kama anaweza akapokea simu yako. Anjella akamwambia ndiyo, naweza nikapiga. Anjella akachukua simu yake akampigia msanii Zuchu muda huo. Diva akamwambia weka loudspeaker tuweze kusikia mazungumzo yenu wewe na Anjella, wewe na Zuchu. Anjella akaweka loudspeaker ili Zuchu asikike live kwenye kipindi cha Lavidavi cha Wasafi FM. Diva akamwambia Anjella, unaweza ukamwomba gari Zuchu, yani kwamba Zuchu naomba ninunulie gari itakayoweza kunisaidia kwenye matembezi yangu ya hapa na pale, ikiwemo kwenda hospitali au kwenye shughuli zangu za kimuziki, kwa sababu ya matatizo yangu ya miguu, basi iweze kunisaidia hiyo gari. Anjella akasema pia naweza kufanya hivyo. Mara baada ya dakika mbili tatu kupita, Zuchu akaweza kuipokea simu ya Anjella. Ndipo akaanza kupiga story. Hey mami, mambo vipi? Uko poa? Yes, niko freshi. Moja kwa moja Anjella hakutaka kusita, akaenda kwenye point, akamwambia Zuchu, madam, ebana boss lady, mimi bwana ndugu yangu nina matatizo sana ya miguu, lakini pia nimechelewa leo kwenye interview na Diva the Boss ya Wasafi FM. Sina usafiri, unaonaje ukanisapoti kwenye kipande kama hicho? Kwa sababu Mwenyezi Mungu amekujalia riziki na uko vizuri kwa sasa, una fedha. Je, unawezaje kunisaidia na mimi nikapata hata usafiri fulani hivi kitakachoweza kunisaidia kunitoa sehemu moja sehemu nyingine, ikiwemo kwenda hospitali, kwenye interviews, shughuli zangu za kimuziki. Lakini pia ukizingatia na mimi ni msanii, ni star pia, nikiwa na gari maana yake itapendeza sana sana sana. Unalionaje hilo? Zuchu akafikiria kidogo kama dakika moja mbili, mwisho wa siku akasema kwamba inawezekana kufanya hivyo na nitakupatia hiyo gari. Diva akaisikia hiyo kauli, lakini mwisho wa siku akachukua yeye simu ya Anjella ili aweze kukazia zaidi hiyo issue. Baada ya Diva kuchukua simu, mazungumzo yao yakawa haya: hello mami, mambo vipi? Poa, niko fresh, uko poa?
Umemsikia Anjella alichosema? Yeah, nimemsikia alichosema kwamba anahitaji gari. Yeah, Diva akasema kwamba sasa unampromise vipi Anjella, tunamsaidiaje ili naye aweze kupata usafiri wake wa kumtoa sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine. Zuchu akasema kwamba yeah, nitamnunulia gari. Diva akamuuliza tena gari gani, maana sasa hivi kuna macrown haya mpaka milioni 9, milioni 8 unaweza ukapata. Akamwambia sawa, nitamnunulia gari. Diva akamuuliza tena, umeplani lini kumnunulia hiyo gari? Zuchu akasema hata kesho inawezekana. Yes, hata kesho inawezekana kumnunulia gari Anjella, hata kesho. Diva akamuuliza tena kwamba itakuwa ni saa ngapi? Zuchu akasema kwamba muda wote nyie pangeni, mtakavyopanga basi mtaniambia. Diva akamwambia kwa hiyo sisi tujiandae, timu yetu yote ya Lavidavi, producers, mimi mwenyewe Diva the Boss na Anjella mwenyewe tujiandae kabisa. Zuchu akasema yeah, hamna shida, muda wote mtakuwa mko tayari, nitawanunulia hiyo gari, nitamkabidhi Anjella hiyo gari. Diva akamuuliza ni saa ngapi? Akasema nyinyi mtapanga. Mtapanga. Yes. Diva akajikanyaga kidogo, akamuuliza ni gari gani? Zuchu akasema kwamba si mmeshasema ni Crown. Yeah, kwa sababu mimi pia sijui magari zaidi bibi wangu pamoja na dada yangu ndiye ambaye wananichagulia sana magari, lakini mimi sijui magari zaidi, labda ya Dream Cars ndizo ambazo naweza nikazifahamu, lakini magari mengi sana siyafahamu. Kwa hiyo Anjella, siku ya leo sasa ya Alhamis siku ya leo ya Alhamis Anjella anatarajia kupata gari. Ni story fulani nzuri sana kwa wasanii, ni story fulani nzuri sana kwa watu ambao wapo kwenye industry, kusapotiana, kugeana company kama hivi, kwa sababu unapoona mwenzako ameteleza, basi huna sababu yoyote ya kuendelea kumkandamiza. Unachotakiwa kukifanya wewe na kuhakikisha mwenzako anainuka tena juu. Kama wadau wa muziki, wadau wa industry ya music Tanzania, tuna kila sababu ya kuendelea kumshukuru Zuchu, lakini tuisikilizie hiyo ahadi ya Zuchu kwamba baadaye tuone kabisa Anjella amepata gari aina ya Crown, na kwa tetesi tunasema kwamba haitakuwa used, yani kwamba sio kwamba ya mkononi. Zuchu amesema kwamba ni gari itakuwa kabisa moja kwa moja kutokea showroom. Lakini kilichopendeza zaidi akasikika msanii Diamond Platnumz bwana. Wakati Diva the Boss anaongea na Zuchu, ikasikika sauti ya Diamond Platnumz akisema kwamba Diva, hebu mwache Zuchu alale. Maana yake kwamba hawa watu wako pamoja, walikuwa wamelala pamoja. Msanii Diamond Platnumz alikuwepo wakati Zuchu anaongea na Yusim. Je, kwamba hiyo gari inanunuliwa na Diamond Platnumz? Huu ni mtego tu kwamba amewekwa Zuchu kama pazia. Inawezekana kwamba Diamond Platnumz ana mipango mikubwa sana na msanii Anjella, ambapo zamani alikuwepo kwenye lebo ya Konde Gang ya msanii Harmonize. Harmonize na Diamond Platnumz ni wahasimu wakubwa sana. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Diamond Platnumz anataka kumuonyesha kwamba Harmonize yeye ni mkubwa? Tukae kwa kutulia, na stori hii nitakuja kuihadisia tena baadaye kidogo. Tuone kwamba kwa sasa Anjella amepata kwanza hiyo gari. Akishapata hiyo gari tutapiga tena stori hapa hapa kwenye Uzuri-Tv. Usikae mbali. Unachotakiwa kukifanya wewe ni kuendelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook, TikTok na YouTube pia kwa jina la Uzuri-Tv. Yo, what up?